Today we're going to be looking at the word that says,
Mungu huwapa neema wanyenyekevu.
Jesus give grace for those who are.
Mungu huwapa neema wanani? Wanyenyekevu.
God gives grace for those who take down to Jesus.
Nataka umwambie aliye karibu yako, Mungu huwapa neema
Tell your neighbor who's close, give just Jesus the glory.
wanyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unyenyekevu ni ile hali ya kujishusha.
To be calm is putting yourself down.
Humble. Unyenyekevu ni ile hali ya kujishusha,
To be humble, it's a time where you put yourself down. You bring yourself.
ni ile hali ya kujifanya mtu wa kawaida.
It's a time making yourself humble or normal person.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na neno la Mungu linatuambia ya kwamba watu ambao
And the word of God says, people who
wanajiweka kuwa wa kawaida, watu ambao wanajishusha,
make themselves to be normal, people who bring themselves down or be humble, Jesus gives them grace.
Mungu huwapa neema. Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Neema ni upendeleo wa Mungu kwa watu.
Grace is the love of God for his people.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu huwapa wale ambao wanajinyenyekeza
Jesus gives for those who are humble his grace.
neema yake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Ni vizuri sana katika maisha yetu ya kila siku
It's a good thing for our daily lives
tujifunze kuwa wanyenyekevu, maana mtu ambaye amekuwa mnyenyekevu
to learn to be humble. Because the person who's humble,
hakika
for sure,
atazidi kuishi baraka za Mungu.
he will forever living in the blessing of Jesus.
Bwana hawezi kumwacha kamwe.
He can never leave him.
Bwana atamsaidia kila wakati,
God will lead him every day
kwa sababu Bwana anawapenda wanaonyenyekea.
because God loves those who are humble.
Tumesoma hapa ya kwamba Bwana huwapinga wajikuzao wanaojiweka juu.
We have read here that Jesus protect their grandchildren for those who bring themselves up.
Maana kuna watu ambao wanajiwekaga juu, haiko juu, lakini anataka ajiweke juu.
Because some people bring themselves up. It's not up, but he want to be up.
Na hao watu kama hao Mungu anawapinga.
And those people, Jesus don't like them also.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu anawapinga kwa sababu wanafanya kitu ambacho kiko kinyume na mapenzi yake.
Jesus don't like those people because they do something that is behind his will.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Ukitaka kufanya kitu ambacho Mungu atakifurahia, ujishushe.
If you want to do something that Jesus will love, come humble yourself.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana utaona hata Yesu Kristo kwa kuja kutukomboa
That's why I say even when Jesus comes for us, he humbled himself.
alijishusha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na maisha ya Mkristo ya lazima yatawaliwe na unyenyekevu.
And the Christian life, it has to be humble.
Mimi na wewe lazima tuwe wanyenyekevu.
You and I have to be humble.
Kama sisi tunamkubali huyu Yesu Kristo, lazima tuige kwake mfano mzuri ambao na yeye pia alinyenyekea.
If we say Jesus is Lord, we have to learn from him, which he also humbled himself.
Alizaliwa sehemu ambao hangepaswa kuzaliwa.
He was born a place where he wasn't supposed to be born.
Yeye alikuwa ni Mungu mzima, lakini kwa ajili ya kutufunza unyenyekevu akakubali kuzaliwa sehemu ambayo watu wanapadharau.
He was Jesus. But so he can teach you to be humble, he accepted to be born where people disrespect.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha yetu yote tujifunze kuwa wanyenyekevu, na tukiwa wanyenyekevu, neema ya Bwana itatembea juu yetu.
So in our life, let's learn how to be humble. And if we are humble, Jesus' grace will be upon us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Neema ya Bwana itakuwa pamoja nasi kila wakati, kwa mipango yote tutakuwa nayo, neema ya Bwana itakuwa juu yetu.
Jesus' grace will be upon us every time. In every plan we have, His grace will be on us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Nataka tuangalie hapa kwenye Wafalme wa Pili,
We want to look in the King second.
kuna mfano mzuri wa mtu ambaye alifanya vizuri katika maisha yake,
There's a good example for a person who did good in his life.
alienda kuwa mnyenyekevu,
He ended up being humble.
na tutaona jinsi neema ya Bwana ilimsaidia.
And we're going to see how the grace of God helped him.
Nitasoma hapa Wafalme wa Pili sura yake ya, nitasoma 13.
I'm going to read King second. I'm going to read 13.
Ni Wafalme wa Pili sura yake ya kwanza, samahani,
Second of Kings chapter 2,
sura yake ya kwanza
chapter 1.
tutasoma 13
I will read 13,
na nitaishia nafikiri 15.
and I will finish verse 15.
Amen.
Amen.
Anasema hivi:
It says,
tena akatuma akida wa 53 pamoja na 50 wake. Yule akida wa 53 akapanda Akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, e mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. 14. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza akiba na 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. 15. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Hii ni habari ndefu sana, lakini nilipenda tusome hii mistari mitatu, 13 mpaka 15.
This is a long story, but I wanted us to leave these 5 lines,
Hii ni habari ya mfalme Ahazia.
15. This is the story of King Uzziah.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Huyu mfalme alikwenda kuugua, alipatwa na shida, na wakati alipatwa na shida alianza kukimbilia miungu.
This king was sick. He had a problem. When he got a problem, he started going for the witch's doctor or native doctor.
Alienda kumkimbilia miungu ambayo ilijulikana kwa jina la Beelzebubu.
He went to other god that they are named like that.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na jambo hilo alikumpendeza Mungu.
And that thing didn't,
Mungu hakuona kwamba alifanya vizuri.
Jesus didn't think he did something good.
Ukumbuke ya kwamba nafasi yote ambayo Mungu ambayo utaifikia, ujue ya kwamba ni Mungu anakusudia upafike.
Remember that every place where you will be at, know that it's Jesus that made you be there.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ukifika sehemu hiyo, yule ambaye unahitaji kumkumbuka wa kwanza ni Mungu wako.
And when you get there, whatever you want to remember first is your Jesus or your God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Yeye alisahau akapatwa na shida hii, kuliko kumkimbilia Mungu wala kuliko kumuuliza Mungu, akatuma wajumbe wake wende wakamuulize huyo Beelzebubu
He forgot that. He had a problem. He started running to Jesus or to ask Jesus. He sent his sender or message to go ask that Beelzebub
ya kwamba haya magonjwa atapona wala atakufa.
that am I going to be healed or I will die?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Akawatuma, na wakati Mungu aliona hivyo akachukia, kwa sababu Mungu anakuwa na wivu.
He sent them. And when Jesus saw that, he was angry. Because God is very...
Kuna watu wanasemaga Mungu ana wivu.
People said Jesus is not envy.
Ukisoma ndani ya kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 na mstari wake wa 5, utaona jinsi Mungu peke yake anasema mimi ni Mungu mwenye wivu.
When you live in the book of Leviticus, chapter 5, you're going to see how I am Jesus, I'm so...
Yaani Mungu unapompatia mwingine utukufu, Mungu hawezi kukufurahia na Mungu hawezi kukupenda.
I, Jesus, if you give Jesus all the glory, God can be happy. He can't love you.
Hakuna mtu anamshinda Mungu wivu.
There is no one who is better than Jesus than him.
Mungu ndio mwenye wivu kuwashinda wenye wivu wote.
It's only Jesus that have never than him.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yaani wakati utaabudu kitu kingine, Mungu hatapenda.
That anytime you worship other God, Jesus won't like it.
Mungu hatapenda kabisa.
Jesus not going to like it.
Wala wakati utaweka kitu kingine mbele, Mungu hatapenda.
Anytime you put him before, he's not going to be happy.
Na ndio kwa maana lazima katika maisha yetu tuwe makini kwa vile ambavyo tunafanya.
That's why in our life, we should be careful for things we do.
Kuna mambo mengi Mungu alitenda kwetu, lakini tumesahau, tumeweka vitu vingine mbele ya Mungu, na hayo hayampendezi Mungu, na hivyo vimfurahishi Mungu.
There's a lot of things that Jesus did for us, but we forget. We put the thing first, and that's not good. And that's not good.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Mungu hakufurahi kwa sababu huyu kama alifika pale kwa ajili yake, lakini kuliko kumuuliza Mungu, anatuma watu waende kwa miungu, waende wakamuulize huyu Mungu wa Ekroni kwa kwamba huyu ugonjwa uko je, utamuua au utakuwaje?
Jesus was not happy. Because when he got there, because of Jesus. But instead of asking Jesus, he sent other people to different God to ask the other God that is he going to die or what?
Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu alipoona hilo, akamtuma malaika wake, akaenda kwa mtumishi wake Eliya.
Praise God. And when Jesus saw that, he sent his angel to go to his servant Elijah.
Amen.
Amen.
Akamwambia, alikuwa jina lake Eliya
His name was Elijah.
Mtishbi. Bwana Yesu atusaidie sana.
His name was Elijah. Praise God.
Akafika pale, akakwenda kumwambia, kwende kutana na wale wajumbe ambao mfalme anawatuma kwenda kwa huyo Mungu wa Ekroni, ukawaambie hapa Samaria hakuna Mungu, wala katika Israeli hakuna Mungu, hata mwende kuuliza miungu.
He went there. He told them, go and talk to those messengers that king sent to go for other different God and tell them, in here of this Samaritan, there's no other God, or in Israel, there's no God. So that she should go to ask the different God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Mtumishi wa Mungu akaenda akakutana na wale wajumbe, akawaambia jinsi Mungu Alivyomwambia wala jinsi malaika wa Bwana alivyomwagiza.
The servant of God went. He met the messengers. He told them What the angel of God told him.
Na alipowaambia wale wajumbe wakarudia, na walipoanza kurudia wakafika kwa mfalme.
When he told them, the messenger went back. And when they were going back, they went to a king.
Mfalme akasema, kwa nini mnarudia?
And the king asked them, why are you back?
Wakasema, tulikutana na mtu na akatuuliza, hapana Mungu hapa Israeli wala hapa Samaria, mpaka twende tukaulize huyu Baal-zebubu.
And they said, we met a person. He asked us, now, is it not Jesus in Israel and here in Samaria? So that we can go out to ask the other God. The other God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Hapana Mungu, haiko Mungu wa kweli, hayuko.
There's no God. There's no true God.
Akawauliza huyo mtu ni mtu wa aina gani?
He asked them, what kind of person is that?
Wakasema huyo mtu alikuwa anavaa vazi la manyoa na alikuwa pia anafunga kwenye kiuno
He said that person was wearing a feather clothes. And he was wearing a belt on his,
shuka ya ngozi, shuka ya ngozi.
like a pig.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio alikuwa anaifunga kwenye kiuno chake.
Amen. He was wearing something on his chin.
Na walipomwambia akasema huyo ni yule Eliya Mtishbi, huyu ni yule Eliya Mtishbi mtumishi wa Mungu.
And when they told him, they said, that's Elijah. That's the same Elijah, the servant of God.
Mfalme akamtambua kwa sababu mfalme alikuwa anawapinga, alikuwa anapinga manabii, alikuwa anapinga mambo ya Mungu.
The king noticed him because God was against him. Jesus was against the servant. He didn't want Jesus do with God.
Akasema sasa lazima huyu mtu akaletwe hapa.
And he said, now we must bring this person.
Akaandaa wajeshi na akaandaa mkuu wa wajeshi ambapo wanasema akida.
He prepared a soldier and a general. His name was Akida.
Akida ni mtu ambaye anaongoza timu ya wajeshi.
He was the general.
Akaandaa timu huyo akida pamoja na wajeshi 50 wala askari 50, akawatuma.
The Akida and 50 soldiers. 50 soldiers. He sent them.
Hiyo ilikuwa ni kundi la kwanza.
That was the first group.
Akalituma kule kwenye alikuwepo huyu Eliya Mtishbi.
He sent where Elijah was.
Na alipofika kule huyo askari wala huyo akida akasema, mtume wa Mungu, shuka hapa, mfalme anakuita.
And when he got there, the soldiers, he said, "O servant of God, come here. The king is calling you."
Na yeye akasema, kama mimi ni mtu wa Mungu, basi moto utoke mbinguni ukuteketeze wewe pamoja na hao wajeshi wako wote.
And he said, if I'm a servant of God, if I should come from the heaven and destroy you and your soldiers.
Na pale pale neno la Mungu likakuwa vile, moto katoka mbinguni ukateketeza ule akida na majeshi wake wote.
And from that, fire come from heaven, destroy Akida and his general.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Mfalme alipoona watu hawakurudi, aliyotuma akatuma tena timu ya pili, akatuma ngine akida tena na waaskari 50, nao pia wakaenda, wakafika pale alipokuwa Eliya, wakamwambia, hey, mtu wa Mungu shuka, njoo upesi, mfalme anakuita.
When the king saw people didn't come back, he sent the second group. The second group was another 50 soldiers. And when they went there, where Elijah was, they tell him, a servant of God, come here. The king is calling you.
Akasema vile vile, akasema kama mimi ni mtu wa Mungu, basi moto utoke mbinguni ukuteketeze wewe na majeshi wako wote.
He said the same thing. He said, if I'm the servant of God, the fire should come from the heaven, destroy you and your soldiers.
Na pale pale neno la Mungu likawa vile.
And at the same time, it happened.
Bwana Yesu akusaidie sana.
Praise God.
Mfalme akasema wawili wote wameishaisha huko.
The king said, two groups are died.
Akatuma tena ingine timu ya tatu.
He sent the third group.
Ile timu ya tatu ikaenda.
The third group went there.
Sasa huyu ndio napenda tujifunze kwake.
This is how we love learn about.
Bwana Yesu akusaidie sana.
Praise God.
Huyu watatu walipokwenda alikuwa mwerevu.
This third person, he was smart.
Nimejifunza sana mambo mengi kwake ambayo napenda na wewe ujifunze kwake.
I've learned something a lot from him, which I want someone to learn from me.
Aliona wa kwanza alienda akurudi, wa pili alienda akurudi.
He said the first thing, the second one didn't come back.
Ninahisi kwamba alijifikiria labda hawa watu hawajaenda vizuri mbele ya mtu wa Mungu, hawa watu hawajafanya vizuri huko ambapo wanatumwa.
I have to think that this person, they didn't go well in the presence of God. These people, they didn't do good where they were sent.
Bwana Yesu akusaidie sana.
Praise God.
Ukisoma hapa kwenye mstari wa 13 ambapo tulisoma hapa, utaona ya kwamba huyu akida watatu alipoenda, Biblia inasema ya kwamba alipiga magoti, akanyenyekea, akajishusha mbele ya mtumishi wa Mungu.
If you read in verse 13, where we read, you're going to see that this is the third person, when he went there, the Bible said he was on his knees. He was on his knees. He humbled himself in the servant of God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Akamwambia mtumishi wa Mungu, roho yangu mimi na roho ya hao watumishi ambao nawaona hao iwe na thamani mbele za macho yako.
He told the servant of God, my heart and the other servant of God you see here, they are very expensive in the eyes of God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Aseme iwe na thamani.
It's very expensive.
Hawa wa kwanza walienda wanatumia tu ubavu wa jeshi, wanasahau ya kwamba wanaenda mbele ya mtumishi wa Mungu, wanaenda mbele ya mtu wa Bwana, wakaenda na mabavu.
The first group that went, they were using the power. They forgot that they're going to the servant of God. They're going with the man of God. They're going with strangers.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Jamani, tujifunze kuwaheshimu watumishi wa Mungu.
We should learn to respect the people of God.
Mtu anapoitwa na Mungu,
When somebody is called by God,
huyo Mungu anamheshimu.
that person, God respects him.
Maana neno la Mungu linasema mtu akinitumikia Mungu atamheshimu.
Because the word of God says, if somebody worked for me, Jesus will respect him.
Na kama Mungu anamheshimu huyo mtu, wewe usicheze na Mtu, wewe usimdharau ule mtu, maana Mungu anaweza kukuaibisha.
And if Jesus respects that person, Don't play with them. Don't disrespect them. Because Jesus can embarrass you.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu aliwaaibisha hawa maakida wawili waliotangulia, lakini huyu akawa huyu ni mtumishi wa Mungu, akakwenda kujishusha.
Jesus embarrassed those soldiers because he knows this is the servant of God. He humbled himself.
Ingawaje mimi nina cheo, lakini alicho nacho huyu ni kikubwa zaidi.
Even though that I have a position, but what you have is bigger than mine.
Bwana Yesu apewe sifa, ni kikubwa zaidi.
Praise God. It's much bigger than mine.
Unajua kwamba watumishi wa Mungu vyeo wanavyokuwa wanashinda hata marais.
You know the servant of God? The position they have is much bigger than the president.
Mnajuaga hivyo, wanamtumikia bosi wa mabosi wote.
Do you know that? They're working for the boss of the bosses.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Hamkuona hapa tu wakati mke wa Marcelo alikufa
You don't know when the wife of the president died?
na rais alikuwa anakaa nyuma, Marcelo anapita mbele.
Even the president was sitting on the back.
Hamkuona? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tuliona Burundi, tulikuwa kule, rais wa nchi ambaye alikuwa ni Peter alikuwa anapiga magoti mbele ya watumishi wa Mungu,
We were in Burundi, the president of the nation who passed. He was on his knees in the front of our pastor.
watumishi wa Mungu wanamwombea.
The servant of God was praying for him.
Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu anakubali, anamkubali Mungu na anakubali watumishi wake.
Amen. Because he accepted Jesus and the servant of God.
Na huyu mtu akajua ya kwamba huyu mtu ambaye tuko tunaenda eko ni mtu wa juu sana, huyu ni mtumishi wa Mungu.
And this person knows, this person was going, he's a very high person. He's a servant of God.
Akakwenda kujinyenyekeza, akasema roho yangu na ya watumishi hawa iwe na thamani mbele zako.
He humbled himself. He said, my heart as a servant are very expensive in your eyes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Akasema angalia, wa kwanza na wa pili walikuja, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza, lakini kwetu roho yako, roho yangu na roho ya watumishi wako iwe na thamani mbele zako.
He said, the first group, the third group came. The fire came from the heaven and destroyed them. But my heart, in my heart, and the other servant are very worthless in your eyes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na aliposema maneno hayo, alipojishusha mbele ya mtumishi wa Mungu, malaika wa Bwana akamwambia, shuka, nenda pamoja naye.
And when he said those words, when he humbled himself, the angel of God told him, go down, go with him.
Maana misio ambayo walikuwa nayo ilikuwa ni huyu Eliya
Well, the mission that they came with is was for Elijah
atoke na aende kule ambapo mfalme alikuwepo.
to go and where the king is.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hii ndio misio ambayo alikuwa nayo, lakini wa kwanza walifeli, wa pili akafeli, lakini huyu wa tatu alifanikisha.
That was the mission. But the first group failed, the second group failed, but the third person was successful.
Kilichomfanya afanikishe ni kujishusha kwake, ni unyenyekevu wake.
What made him successful is to humble himself, to be humble.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ni heshima aliyoionyesha imemfanya anyenyekee.
Praise God. The respect he showed, it made him humble.
Mtumishi wa Mungu akashuka pamoja naye.
The servant of God went down with him.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Tunaweza kusoma hapa kwenye mstari wake wa 15.
We can read verse 15.
Panasema hivi, malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Maana huyu jamaa alipona, aliokoa nafsi yake, akaokoa nafsi ya wajeshi aliyowaongoza kwa ajili ya nini?
This guy was healed. He saved his soul. And he saved the other soldiers came with because he was humble.
Ya unyenyekevu. Kwa ajili ya nini? Ya kujishusha.
Because he was humble.
Kwa ajili ya nini? Ya kujifanya tu mtu wa kawaida.
It was to make himself look like a normal human.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ukitaka neema ya Bwana iwe juu yako, ukitaka kutembea na neema ya Bwana, jifunze kuishi maisha ya kujishusha, maisha ya kunyenyekea.
If you want the grace of God to be on you, if you want to walk on the grace of God, learn how to be humble. Life to be humble.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Ukijiinua hautapata kitu, ukijiinua hautafika mbali, ukijiinua utakwama tu.
When you put yourself up, you're not going to get anything. When you put yourself up, you're not going to get anything. When you get yourself up, you're going to stop.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Waliojiinua mbele walikwama, na waliojiinua watakwama, watakaojiinua watakwama.
Those who bring themselves up, stuck. You also come. And those who bring themselves up will come.
Lazima kama wewe unamfuata Mungu, jifunze kuishi maisha ya kujishusha, maisha ya kumheshimu kila mtu unayekutana naye.
If you follow Jesus, learn how to be humble. And learn to respect anyone you meet.
Bwana Yesu atusaidie sana, maana hujui ni nani atakusaidia kesho.
Praise God. Because they're not going to help you tomorrow.
Leo unaweza kumdharau mtu, lakini kumbe ndiye amebeba baraka zako kesho.
We can respect anyone. But that's the person who have your blessed.
Leo unaweza kumwona huyu mtu hafai, lakini kumbe yeye kesho ndiye atakusaidia.
You can see this person is not, but tomorrow he's going to help you.
Kwa hiyo tujifunze kuwaheshimu watu wote tunaokutana nao.
So we should learn to respect everybody we meet.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Tujifunze vizuri kuishi na watu.
We should learn how to live with people.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Huyu mtu aliokoa maisha yake, aliokoa maisha ya wale ambao alikuwa pamoja na wao, kwa sababu alijifunza kupitia hata wengine.
This person saved his life. He saved the life of the people he came with because he learned from others.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunavyokutana nao vio vinatufunza, tusiviache vinapita tu.
The things we see is the thing that teach us. Don't let them pass them.
Jifunze kwa kitu ambacho unapitia wala ambacho unakiona.
Learn from the things you're going through or the things you see.
Huyu mtu aliona yale ambayo wenzake Walipitia, akasema hapana, sitaenda kama wale.
This Musa, and he said, I'm not going to go like that.
Akasema hapana, mimi ninapokwenda huko na hao majeshi wengine lazima twende kwa unyenyekevu.
He said, no. When I go there with the other soldiers, we have to go with humble.
Na hakika walipofanya hivyo, neema ya Bwana ikawa juu yao, wakapata neema mbele za macho ya mtumishi wa Mungu.
And when they went there, the grace of God was there. They had a grace in the eyes of Elijah.
Eliya akashuka pamoja na wao, kwa sababu ugumu ulikuwa ni kumtoa pale ashuke.
Elijah went down with them. Because the mission was to bring him down.
Alikuwa akiishi milimani, sasa tutamtoa aje pale na kushuka?
He was living in the mountain. How can you take him down?
Na wa kwanza walishindwa kwa sababu hawakwenda vizuri.
The first group failed because they didn't go well.
Jifunze kunyenyekea, utaona mkono wa Bwana.
Learn how to be humble. You're going to see the hand of God.
Jifunze kunyenyekea, maisha yako yatajaa baraka.
Learn how to be humble. Your life will be blessed.
Jifunze kunyenyekea, usijiinue kwa kitu kadogo tu, hapana.
Learn how to be humble. Don't bring yourself up.
Maana kuna wengine akijua tu Kiingereza hatutampona kwa hii kanisa.
Because something when they know English,
Akijua tu Kiingereza, yeah, hatuwezi kumpona.
when they know English,
Hata Kiswahili atakwambia amesahau, na anakijua.
they even gonna say they forgot Swahili. And he knows.
Mwingine akinunua tu gari hatuwezi kumpona.
When the other buy a car, we're not gonna say.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu yangu, mimi nilipofika hapa nikasema, mbona, kwa nini watu wajivune?
Praise God. My neighbor, when I came here, I said, wow, people say like this.
Ni kawaida tu, ni kawaida tu.
It's normal. It's normal.
Amen. Maana kuna na wengine wakitoka hapa Marekani
Because the people they got from America,
akifika Afrika yaani watu wa Afrika watakiona,
when they go back to Africa, other people from Africa are gonna say something.
atajiinua mpaka watu wa Afrika wanasema haka kajama kana hela, kumbe huku Marekani ka chini sana.
He gonna bring himself up, but he don't have anything.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yaani atawakanyaga wakanyage, na hata watu wakuu atawatuma, niletee maji, ufanye hivi.
He gonna step on them. Even the older people, bring me water.
Haangalia sema huyu ni baba, yaani anakuwa ni kashefu.
This is my father.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni vitu vya kawaida tu.
It's a normal thing.
Hata upate nyumba, hata upate gari, hata uwe na elimu, jifunze kuwaheshimu watu, jifunze kuishi watu vizuri.
Even if you have a house, even if you get a car, even if you have education, learn how to respect people. Learn how to live with people.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Jifunze maisha ya kunyenyekea, maisha ya kujishusha.
Learn a humble life. A life of bringing yourself down.
Maana ulivyo navyo wewe hakulipata kwa nguvu yako, ni neema ya Bwana, na wale wengine nao Mungu anaweza kuwapa na kesho watakusaidia.
Because how you are, you didn't do because of your strength. It's the grace of God. And for those, Jesus can give them. And tomorrow they can help you.
Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ulimpa nini Mungu juu upate haya?
Praise God. What did you give Jesus to get everything you have?
Ulimpa nini Mungu juu kuya hapa Marekani?
What did you give Jesus to come here?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Kuna mwingine anaweza pia Marekani nyuma yako na akakusaidia zaidi wewe ambao ulikutaniwa hapa, akawa msaada zaidi wewe ambao ulikutaniwa hapa.
Some people can come to America before you and help you. And he can be your help.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Usianze sasa kumdharau kwa sababu umemwacha kule.
Don't start respecting people that you left there.
Hapana, usianze kujiinua kwa sababu alibakia kule.
Don't bring yourself up because they weren't there.
Hata kama ni ndugu yako unaweza kujiinua.
Even if he's your neighbor,
Hapana, ongea naye vizuri.
talk to them nice.
Kama ulikuwa unamheshimu, endelea kumheshimu.
If you respected him, keep him doing that.
Sio tu ishafika hapa hautaki tena kuwaheshimu.
It's not because you're here, you don't want to respect them.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Maana wengine nilishasikia wengine hapa hapa kwenye tuko hapa.
Because other people, when they're here,
Wengine wanasema kule Afrika kama mimi siyasema watafanya kitu.
in Africa, if I haven't said anything, they're not going to do anything.
Nenda baba yako waseme, wewe ndio useme mbele ya wazazi.
Your parents can say, but you say in front of your parents.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Endelea kuwaheshimu hata kama ulishapata opportunity ya kuja hapa.
Keep on respecting them if you get the opportunity.
Bado ni wazazi tu.
They're still your parents.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bado ni wazazi.
They're still your parents.
Maana kuna na wengine wao walifanya kabla wewe hujawafanyia.
Because there are people that did the same thing as you did.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sio tu tunakomaa leo wazazi tuwaweke chini.
Not that we're older, we bring our parents down.
Hapana, lazima heshima yao iwe pale.
No. Their respect have to be there.
Lazima tujifunze kuwa wanyenyekevu.
We have to learn how to be humble.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unyenyekevu utatufikisha mbali.
A humble take us far.
Unyenyekevu ulimsaidia huyu akida.
A humble helped this Akida, the third Akida.
Huyu akida watatu alipata neema mbele za macho ya mtumishi wa Mungu.
He had a grace in the eyes of Elijah.
Mtumishi wa Mungu akakwenda kushuka, akaenda mpaka kwa mfalme, maana yeye misio yake ikakuwa imetimilika.
The servant of God went down. He went to the king. And his mission was successful.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Misio yake ikawa imetimilika.
His mission was complete.
Na alipofika pale
When he went there, he said,
akamwambia hautashuka hapo. Mtumishi wa Mungu Elia akamwambia huyu mfalme, hautashuka hapo, utakufa.
the servant of Elijah said, I'm not going to come here. You're going to die.
Na akakufa.
And he died.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Akakufa.
He died.
Alikuwa anampinga Mungu.
He was disobeying God.
Usimpinge Mungu wala usimweke Mungu mbali.
Don't disobey God. And don't put God away or far.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Maana ukifanya hivyo ndio anguko lako, ndio anguko lako, ndio mwisho wako.
Because when you do that, that's your fall down. That's your end.
Jifunze Kumheshimu Mungu kila wakati.
Learn To respect God every time.
Sio tu Mungu amekupandisha na unaona Mungu tena hafai.
It's not that God has built you up and you know God is now for you anymore.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Maana huyu wakati alipofikia ufalme alianza kuweka Mungu pembeni.
That because when he went to the kingdom, he started putting God aside.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na wengine hapa kwa sababu wamefika wanaanza kumweka Mungu pembeni.
Amen. And other because they're here, they started putting God aside.
Nishafika Marekani, nishakuwa na hiki, nishakuwa mtu wa hivi, napandaka ndege kila wakati.
I'm in America. I have this. I have this. I have that. I fly a plane every time.
Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe unapanda ndege unasogea tuikale. Kuna wengine wanapanda ndege wanakaa fasi special.
You go on the plane, there's some people go on the plane and they sit in a special seat.
Hamuyaona?
You haven't seen them yet?
Juzi juzi nilikuwa sehemu moja mpaka nikashangaa hapa Kansas City hapa.
A few weeks ago, I was somewhere in Kansas.
Kuna hoteli chumba cha dola 1,000.
There's a hotel, a room costs 1,000.
Nani ashalala hapa mchumba cha dola 1,000?
Who hasn't slept there?
Lakini utakuta unaanza kujiinua, unalala mchumba cha $50, mabega yanapanda.
But you started, you sleep in a $50 room, you're putting your shoulder up.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Niliangalia chumba, sema what?
I saw a room. I was like, what?
Hawa watu, nikauliza yule mtu akaniambia na wanakujaga wengi every Saturday vyumba vinayala.
I said, and he said, a lot of people come here. The rooms are full.
Watu wanalalia chumba cha dola 1,000.
People are sitting in $1,000 room.
Lakini wewe ukienda tu hoteli ni moja, kila mtu atajua nilala kwa hoteli.
But if you go in a hotel one time, every time you say, I slept in a hotel.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Maisha ya kujishusha ni mazuri.
A life of humble.
Maisha ya kunyenyekea ni mazuri.
Humble life is good.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Tujifunze kunyenyekea.
You should learn how to be humble.
Hakuna kitu cha ajabu.
There's nothing there.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jivunie kama una Yesu. Ujivunie kuwa na Yesu.
You should have pride to be in Jesus.
Maana hicho ndio kitu cha ajabu kudunia.
Because that's the most important thing in life.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Maana hata yote yatapita, lakini utabaki na Yesu wako.
Because all these things will pass, but you will stay in Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Hata kama tutanunua magari mazuri, hayo magari yatapita.
Even if we buy different cars, those cars will pass.
Hata tutanunua manyumba mazuri, hayo manyumba yatapita.
Even if we buy good houses, those houses will pass.
Vitu vyote ambavyo tutavikuwa navyo vitapita, lakini jivunie una Yesu Kristo, maana huyo ndiye mtakuwa naye wakati wote.
Everything that we have will pass. But you have Jesus Christ, because you will love him forever.
Yeye ndiye wa milele.
He is forever.
Mwambie mwenzako yeye ndiye wa milele.
Tell your neighbor he's forever.
Usitupirikishe hapana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tujishushe,
Humble yourself.
tunyenyekee.
Humble yourself.
Maisha ya kujishusha ni mazuri.
A life of humbling yourself is good, and God should bless you.
Na Bwana akubariki. Simama.
Stand up, let's pray.
Simama tuombe Mungu.
Stand up.
Simama tuombe Mungu.
Let's pray.
Simama tuombe Mungu. Mwambie Mungu, nisaidie
Tell Jesus to help you
kuishi maisha ya kujishusha, maisha ya kunyenyekea.
to live the life of humble. Humble life.
Huyu akida alikuwa na cheo, alikuwa na cheo kikubwa, lakini alijishusha mbele ya mtumishi wa Mungu.
This Akida had a position. He had a high position, but he humbled himself in the servant of God.
Hakutizama cheo chake, hakutizama umati ambao ulikuwa unamzunguka, hakutizama sifa aliyokuwa nayo, lakini alikuwa mnyenyekevu tu.
He didn't look at his position. He didn't look at the people who were against him. He didn't see the things he gave or see. But he had a humble.
Mwambie Mungu, ingawaje nina hiki nina kile, lakini nifunze kuwa mnyenyekevu.
Tell God, even though I have this and that, teach me how to be humble.
Bwana Yesu akusaidie sana.
Amen.
Mwambie nifunze kuwa mnyenyekevu.
Tell him, teach me how to be humble.
Mwambie nifunze kuwa mnyenyekevu.
Teach me how to be humble.
Mwambie nifunze kuwa mnyenyekevu. Hata unyooshe mkono wako, sema haya.
Raise your hand and repeat after me.
Sema, Bwana Yesu, nimeliamini neno lako mchana wa leo. Acha neno lako hili Bwana liniwezeshe kufanya vema. Nifunze kuwa mnyenyekevu. Nifunze kuishi maisha ya kuheshimu kila mtu. Nifunze kuishi maisha ya kujishusha. Nifunze kuishi maisha ya kuweka mbele ndani ya uzima wangu wote. Katika jina lako Yesu ninaomba. Amen. Baba, tunakushukuru maana uko mwema. Imekupendeza neno lako likashuke kwetu. Saidia huyu baba, huyu mama, kijana ambaye alisikia neno hili, likazame ndani yetu, likalete matokeo mazuri. Baba, tunakuja kanisani kwa ajili ya kubadilika, tusibaki kama tunavyokuwa, lakini acha neno lako lizame ndani yetu, neno lako lijae ndani yetu, tusitende dhambi, katika jina lako Yesu. Neno hili Mungu.